Fika ni kumekuwa na nini, kumekuwa na story mingi sana saa hii. Ukoje lakini?
Mimi niko poa. Natumai mko poa. Story yangu na Magix, eh?
Kidogo mwana. Naenda mbio, tumeona umekalia gari hapo. Bro, ushanunua gari ama vipi?
Ah, bado. Bado hii ni ya mwanangu fulani wa nguvu. Yeah, mimi na Magix, eh? Alisema kwamba alinipatiaga platform nikiwa na 300 subscribers. I think hapo ndo nitaanzia kwa sababu ni kitu cha kitambo kidogo. Kioko, wewe uko na over 150K, si ndio?
155.
Wasanii wanakupatiaga interview?
Bro, hata nanyimwa pia.
Uko na ngapi?
Uko na 155.
Haya mwana, uko na ngapi?
Kama tao na ng'ani.
Unapatiaga interview? Okay, sawa, hiyo ishajibiwa. Kwa hiyo hizo tu ni kiki, mimi naweza nikasema ni za kipuzi. Magix Enga ni mtu mzima. Magix Enga ana shida, watu wangu wa nguvu, mimi nawaambia Magix Enga ana shida. Either jamaa mwenyewe anaweza kuwa ana undergo depression ama anaweza kuwa anapitia kitu fulani, sijui. Kwa sababu you know the morning ambayo nilifanyaga Magix interview hiyo siku, I mean, niliamka asubuhi nikapata Magix amenifollow. Understand? Instagram. Na mimi kama content creator nikajiuliza, hey, Magix amepotea sana kwenye game. Kwaje kwaje, acha nimcheki. Na nikakumbuka miaka miwili iliyopita nishai kufanyaga exclusive na ilienda sana. Nikamshtua Magix nikamwambia vipi, uko fresh leo ni kucheck tufanye interview? Akaniambia niko fresh, hata leo inaweza. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa na mwanangu Mkabwa, tulikuwa tunaenda kufanya interview maeneo ya Roysambu huko Mirema huko ya. Tukaenda tukamaliza hiyo interview, akachukua Uber, kaenda mpaka kwa Magix. Sio kwake, kwa hoteli fulani tukafanya interview. Mimi nikipiga naye story sikujua exactly kitu ambacho alikuwa anaenda kuzungumzia. As I said in my video, nilisema kwamba Magix nilimuuliza amepotelea wapi kwenye game, afu yeye akaanza tu mambo ya Illuminati direct. Kwa hiyo yeye kuja kusema eti kwamba ilikuwa ni jokes, nilichukulia vibaya sana, yani sikufurahia. Na anaenda tu, anaenda na posti kwenye Instagram anasema oh, Presenter Ali. Unajua kitu kimoja watu wanafaa wajue ni kwamba wengi wetu sisi hata hatujatoka kwenye familia za kitajiri, hatujatoka kwenye familia ambazo zinajiweza sana, unaelewa? Kwa hiyo tunapambana sana siku zote kwenye kupigana na huu maskini sana. Na kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unaitazama hii video na unaamini kwamba mtu anaweza akatoka kwa familia ya kimaskini na akapambana kabisa na akaweza ku make it kwenye life, hii si yangu, hii ni ya content creator yoyote ambaye ana struggle, hii ni ya mtu yoyote ambaye ananitazama na anaamini kwenye kutimiza ndoto zake. Magix Enga ni miongoni mwa wana ambao ni dream killers. Understand? Wasanii wengi wamezungumza sana, wanasema mambo tu kumuhusu Magix. You understand? Magix wakati ambapo Wakenya walimkubali, Magix went ahead and said that analipisha upcoming artist 40,000 kwa ajili ya jina lake. Sasa hivi yuko wapi? Understand? Sisi tunapambana siku zote kwa ajili ya kujenga majina yetu, lakini mtu ambaye Wakenya walimpatia fursa anapambana sana katika kuangusha jina langu. Nyote hapa ambao mko hapa mnajua jinsi gani tunapambana kwenye hii issue ya Kenya Online Media. Mnajua jinsi gani kuna watu wengi wanashoot mpaka na simu. It's because we are hustling so much. Mimi mwenyewe nimeshoot mpaka 100K ndo niweze kuweza kununua hata equipment za kwangu. Nimekuwa hata Kioko unatumia simu.
Yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku sote tunapambana sana, and it's so sad kuona mtu ambaye Wakenya walimpatia chance hakuitumia vizuri. Understand? Hakuitumia vizuri. Mi namwambia Magix ukweli. Na namwambia kitu ambacho wasanii wengi ambao ni marafiki zake wameshindwa kumwambia. Namwambia kitu ambacho wasanii wengi ambao wako karibu na yeye wanashindwa kumwambia. Magix, Wakenya walikupatia fursa. You are a beat king. Kuna time ilikuwa wiki haiishi bila kusikia ngoma ya Magix. Understand? Lakini akaichezea ile chance na sasa hivi amekuwa blogger fulani. Hebu wewe niambie sasa hivi ni producer yupi ambaye huwa anaongea sana kwenye mitandao? Nitajie mmoja tu hapa Magix. Wewe nitajie mwingine. Kwa hiyo wewe jiulize ni nini kinafanya huyu jamaa ni producer anaongea sana, utafikiria ni blogger fulani. Unajua mimi hata nikiongea mwisho wa siku niko kazini, Kioko akiongea mwisho wa siku yuko kazini, BTJ akiongea tuko kazini sisi. Understand? Kwa hiyo Magix, mimi nataka nikueleweshe kitu. Kenya walikupatia fursa ukaichezea. Sasa unakula adabu yako. Sasa hivi ndo adabu yake ndio hiyo anaipata. Alipewa fursa akaichezea. Sio Magix peke yake, hata sisi wenyewe bro, tukipatiwa this is a chance tunapatiwa na watu wanatutazama, tukichezea at the end of the day tutaishia kuwa hivyo bro. Kwa hivyo Magix, mimi sitaki ni iwe back and forth, iwe back and forth. Mi nataka tu iwe mwisho. Hata ukinijibu useme nini, mimi sitakujibu.
Chama.
Mimi nishamaliza mambo ya Magix. Kama una swali sasa niulize.
Let me ask, I want to be very objective. Wewe ni rafiki yangu.
Yeah.
Unasema wakati ulikuwa unaenda kufanya ile interview hukujua unaenda kuzungumzia nini. I understand wewe ni content creator, you are a journalist, unafaa kufanya zile research zako pale. Maybe haukuwa umejipanga wewe mwenyewe unataka kwenda kufanya interview na ile level fulani.
Unajua mimi ni journalist. Kuna journalist tofauti. Kuna ule mtu ambaye kabla afanye interview lazima akae chini apige research yake ajue tunaongelea nini. Kuna ule journalist anasemaga kwamba mimi ni mtu najua burudani sana, si kwamba najisifu, I'm saying this with so much humility. Mimi ni mtu najua burudani sana. Nikiketi chini na of course nikiketi chini na mtu kama Otile Brown leo utajua cha kumuuliza kwa sababu mimi ni mtu nafuatilia burudani every day.
You are the
Kwa hivyo mimi nilijua nikipatana na Magix tukiketi tu chini tuanze kuongea. Aya, nimekuwa nikifuatilia, najua ameproducia wasanii gani ngoma, najua amepotea kwa kiasi gani, najua kumekuwa na scandals, watu wanasema vipi. You know, hizo vitu zote in general nilikuwa nazo. Lakini tulipofika pale Magix alinipa bonge la shock. Ananiambia wewe unajua mimi nimekuwa nikiona Illuminati, nikasema basi ndio hii title, wacha nimsikize maana hiki ni kitu ambacho ni kigeni. Na nikamsikiza Magix, na the day that hiyo jioni nakumbuka alinitumia ujumbe akaniambia, da bro, imeenda sana, ukitaka interview nyingine nitakupa. Sikudanganyi, uongo mbaya, msitaki niwe mnafiki. And then most of the time unajua sisi huwa tuna vitu huwa vinafanyika. Hasa mara ya kwanza umeona msanii amenifanyia kitu kama hiki. Unafanyika alafu presenter Ali ananyamaza, inafanyika tena unanyamaza, inafanyika tena unanyamaza. Lakini kwa ajili tu ya kuhisi kwamba nafaa nimtetee mtu ambaye ana struggle sana na ana fight sana kwenye kutimiza ndoto zake, that's what unapata nazungumza. Because most of the time watu wanachukuliaga poa tu kwa sababu eti kwa sababu unajulikana sana zaidi ya watu wengine, unaona kwamba unaweza ukawakandamiza. Eti kwa sababu ana followers zaidi pengine kuniliko pale kwenye Insta, najua akipost kitu hivi aniponde kitaenda sana. Unaona? Lakini mimi nampigania content creator ambaye ndo anachipuka, nampigania msanii ambaye ndo anachipuka, na nampigania kiukweli, yani nampigania mtu yote ambaye anapambana sana kwenye kutimiza ndoto zake na anatoka chini, because mimi am an example ya mtu ambaye amepambana sana, akapambana mpaka sasa niko over 200,000 subscribers. Mpaka sasa Kioko tunaweza tukasema tuko almost wa content creators 10 ambao tumeona wakipambana. Look at Eve for example. Eve alipambana, anashoot kule mitaani. It's so sad kuona kwamba tunaweza tukapambana kufika hapa na Wakenya wanatusupport, na watu ambao sisi ndo tunawapaga exposure wanaitumia hiyo fursa kwenye kutushusha sisi. It's so sad. Kwa hiyo nimesema tu hii ni ya mtu yote ambaye anapambana. Kama wewe unapambana kwenye maisha, unaamini kwenye kutimiza ndoto zako no matter what, na hauamini sana kwenye watu ambao wanaua ndoto za watu, this one is for you.
Let me ask you a question, eh? Wakati ule mkifanya ile interview ya kwanza 2 years ago, alisema ulikuwa na 300 subscribers. I would like you to confirm ulikuwa na 300 ama ulikuwa na ngapi wakati ule?
Kiukweli nikwambie ukweli, yani ukweli wa Mwenyezi Mungu, sidhani kama nilikuwa na followers chini, subscribers chini ya 10,000. Siwezi nikakudanganya, sidhani, kwa sababu nakumbuka one of the hiyo ilikuwa ni one of the interviews ambayo ilienda sana, sikatai. Na kama anasema kwamba yeye ndo alinipa clout, hebu na atuonyeshe Amempatia presenter yupi ama content creator yupi mwingine clout? Atuonyeshe sasa hivi amempatia content creator yupi mwingine clout. Mimi ama content creator, namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia uwezo wa kuweza kuangalia content nikasema kwamba hii nikifanya itaenda, nikifanya at this time itaenda. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, siwezi nikajipa credit. Yeye anajigamba anasema yeye ndo alinipatia platform. Ukikaa chini kwanza uangalie ile interview alivyokuwa anajibu, anajibu kama hataki tu. Hata ni yani inamshangaza, ilimshangaza sana, niko sure ilimshangaza sana, ilienda, niko very sure ilimshangaza kwa sababu Magix, ni watu wangapi wewe umesikia wakisema Magix ana kiburi?
Sitaki niongelea haya.
Wengi au kidogo? Asante. Wala si maneno yangu, hizi ni vitu ambavyo vipo kwenye industry, lakini watu wanaogopa kumwambia Magix live. Magix ulipewa chance, lakini kwa ajili ya kiburi yako, kwa ajili ya kujiinua mbele ya watu. Naambiwa kwamba Mwenyezi Mungu akikuinua mbele ya watu, jishushe, jishushe, jishukishe chini kwa sababu ya kitu kimoja. Humble yourself. Na the more Mwenyezi Mungu anakupandisha juu, muombe sana. Kuwe the more unakuwa juu, the more unakuwa humble. Kwa hivyo Magix, unahitaji marafiki wa kweli ambao wanakuambia ukweli. Wacha tu mambo ya wacha kujiinua sana.
Niko na swali
Usimuonyeshe Mwenyezi Mungu kifua chako. Kuwa humble tu.
Niko na swali Ali. Hiyo siku ya interview kulikuwa na ikapostiwa, alafu Ruben Sol akacomment pale kwa Nairobi Gossip, Magix ateme jaba. Hiyo siku Magix alikuwa anatumia chochote, jaba ama chochote hiyo siku?
Siwezi ningesema kwamba alikuwa anatumia kitu.
Uliza swali sasa, yeye nimeona vile amecomment, ungeambiaje audience wenye wana rebalance vile amesema ndio wanasema
Mi kwanza niseme kwamba hivi vitu
ya kishetani?
vya kishetani shetani, you know, mi ni content creator ambaye nakuwa tu nafikiria sana. Kwa hivyo niliona tu ni mahali ambapo vitu havijazungumziwa, nikaona tu ni naweza nikaifanya, and nikaona it's a content ambayo is interesting, lakini sidhani kama nitavifanya tena hivyo. Sidhani. Mimi yani mimi najua kwamba kama Mungu yuko, shetani naye yuko. Understand? Kwa hivyo mimi sitaki kabisa kufanya hivyo vitu tena.
Hivi Ali, kutokana na what has recently happened, kuna itafika siku uchukulie Magix Enga kuwa serious na vitu zake ama?
Mimi mwenyewe sitaimpatia nini kwenye platform yangu. Hiyo yani ni kwa nimempiga kalamu kabisa. Mimi sitawahi kumpatia nini kwenye platform yangu.
Mwana,
Hata nyinyi sijui mtampatia kweli? Nauliza tu.
mwana, mimi nataka kuuliza, unaona kama hiyo comment ya Magix Enga vile alipost kuhusu hiyo story, unaona kama ni wewe alikuwa na diminish kwa kazi yako?
Kama nilivyosema bro, sikuichukulia poa. Kama nilivyosema sikuichukulia poa. It's so sad. And I said in my videos, nikasema kwamba tuna invest sana na sisi si watu ati tumezaliwa tukapewa makamera tukaambiwa nendeni mshoot. Sisi ni watu tumehustle sana bro. Kwa hivyo wewe leo uinvest, uende utumie nauli yako, uende urudi, uedit, ulipe editor, ulipe cameraman, alafu usikie jamaa amesema ilikuwa jokes tu, wewe utachukuliaje?
Lakini halisi maybe pia hiyo comment yake maybe alikuwa na joke pia.
Unajua kuna vitu unaweza ukacheza navyo, lakini usicheze na career za watu. Ni kama leo mimi nikuje niseme Magix yeye kama producer ni producer joker tu, hakuna kitu cha maana anafanya. Yeye ataichukuliaje? Ataichukulia vizuri. Kwa hivyo pia yeye kuja kusema kwamba eti interview yangu ilikuwa jokes, hey, iliniuma sana kwa I say iliniuma sana kwa sababu hiyo siku kwanza tulinyeshewa, sikudanganya, hiyo siku tulinyeshewa. Hiyo siku kwanza
Ulilala njaa.
hiyo siku yani vitu vingi tu vilifanyika, lakini haikuwa vizuri yeye kuweza kusema eti kwamba ni eti kwamba.
Mtu